Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwata al-iman, Ramadhan imeondoka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu kwa uwezo wake atufikishe Ramadhan ambayo itakayokuja. Lakini mbele yetu tuko na mema mengi ambayo tunaweza kuyafanya, mambo mema mengi ambayo tunaweza kuyafanya. Katika haya mema ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam alituhimiza tufunge, nayo ni siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith imepokelewa na Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man sama Ramadhan, ambaye atakayefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sita min ash-Shawwal, kisha akafuatiza siku 6 za Shawwal, kan kasiyami dahr, ni kama amefunga mwaka mzima. Vipi amefunga mwaka mzima? Maulama wakafasiri hadith wakasema, dhalika bi anna alhasana bi'ashr amthaliha, mema moja ni thawabu 10. Fayakunu Ramadhan shahra bi'ashara, Ramadhan inakuwa bi'asharati ashhur, Ramadhan inakuwa ni thawabu ya miezi 10, kwa sababu utakuwa umepata thawabu 300, kwa sababu kila siku ya Ramadhan na ni siku 30, haijalishi kama Ramadhan imeisha 29 ama 30. Allah subhanahu wa ta'ala yaktub lak ajr kamil, Allah anakuandikia ajr kamili kwamba kila siku thawabu yake ni 10 10 10. So hizo ni siku 30. I mean siku 30 times 10 inakuja 300 days. Kisha ukishika siku zingine 6, kila siku na hasana na mema 10 10, hiyo ni siku 60 na ni miezi 2, inakuwa imekamilisha mwaka mzima. Na hii maneno ni katika Sharh Riyadhus Salihin, mujallad wa 5 safha 305 ambayo imefasiriwa na Sheikh wetu Sheikh Uthaymeen rahimahullahu rahmatan wasi'a, Allah mrehemu. Kwa hivyo tubidiisheni tufunge hizi siku. Unaweza kufunga leo kisha uache kesho, ufunge kesho kutwa. Almuhim ufunge siku 6 katika hizo masiku za Shawwal, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.